Mungu wetu ni mkuu, humjalia pumzi ya uhai aliye maskini na tajiri bila malipo yoyote. Tumshukuru yeye kwa hili. Ikiwa leo ni tarehe 11 Juni, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya Mtakatifu Barnaba Mtume. Barnaba alizaliwa katika kisiwa cha Kupro. Hapo awali jina lake lilikuwa Yosefu. Lugha yake ya asili ilikuwa Kigiriki. Wazazi wake walihamia Yerusalemu na inaaminika kuwa Barnaba alisoma katika shule ya Gamalieli wakati wa Paulo. Aliongoka na kuwa Mkristo baada ya Pentekoste mwaka 29 au 30. Aliuza mali zake zote na kuleta fedha kwa mitume. Hata mitume walimpa jina la kupanga Barnaba, maana yake mwenye kutia moyo au mwana wa faraja. Yeye ndiye aliyemleta Yerusalemu Paulo baada ya kuongoka na kumtambulisha kwa mitume. Barnaba alikuwa wa kwanza kutambua kuwa Paulo alikuwa ameongoka kweli. Yeye na Paulo hawamo katika idadi ya mitume wale 12, lakini walipewa jina la mitume kutokana na ushirikiano wao mkubwa na mitume. Paulo aliitwa mtume wa mataifa. Kanisa huadhimisha kumbukumbu yake kama sikukuu ya mitume. Naye Barnaba alipotumwa kwenda Antiokia kuchunguza uongofu wa Wagiriki baada ya kufundishwa na walimu kutoka Kupro na Kirene, Barnaba aliweza mara moja kushinda hisia zake za Kiyahudi dhidi ya watu wa mataifa mengine, na aliweza kukubali mara moja kuwa hata watu wa mataifa wanayo nafasi ya kupata wokovu. Wakati huo Barnaba alimleta Paulo huko Antiokia na wakahubiri Injili kule kwa mwaka mzima. Mnamo mwaka 45 kanisa la Yerusalemu lilipopata shida ya fedha, Barnaba na Paulo walichangisha fedha na kuzileta Yerusalemu. Baada ya hapo walifanya safari yao ya kwanza ya kimisionari ambayo walifanikiwa kuwaongoa watu wengi kuwa Wakristo na kufungua makanisa mbalimbali. Baada ya mtaguso wa Yerusalemu, Barnaba alitembelea tena Kupro akiwa na Yohane Marko. Barnaba aliuawa mwaka 61 kule Salamis kwa kupigwa mawe. Mwili wake uligunduliwa karibu na Salamis kule Kupro mwaka 482 pamoja na nakala ya Injili ya Mathayo iliyokuwa imeandikwa kwa Kiebrania. Inavyoonekana katika kitabu cha Matendo ya Mitume, Barnaba alivutiwa na mfano wa Wakristo wa huko Yerusalemu, naye akaamua kuuza shamba lake na kuwakabidhi mitume mapato yake. Alimsaidia Paulo huyu alipopata shida baada ya uongofu wake kuonana na Wakristo wengine huko Yerusalemu, kwa sababu walikuwa wakimwogopa sana Paulo. Alimkumbuka bado kama mhudumu wa Wakristo. Barnaba na Paulo walikuwa na msimamo mmoja kuhusu shauri la Wakristo wasio Wayahudi kufuata sheria ya Musa. Hawakutaka Wakristo hawa watishwe mzigo wa sheria ya Musa. Mama Kanisa anatufundisha kuwa na kutupa siri ya kwamba alikuwa mtu mwema aliyejaa Roho Mtakatifu na imani. Ee Mtakatifu Barnaba Mtume, utuombee. Daniel Anton Lingwentu, Jugo Media, maisha ya watakatifu.